MC Alger na alama zake 8, nafasi yake ya pili. Wa kwanza ni Hilal Omdurman. Yanga ni nafasi ya tatu, ana pointi 7. Lakini nataka niwaambie wana Yanga, mechi yetu na MC Alger ni mechi ngumu, japokuwa tuko nyumbani. Kwa hiyo ni wasii wana Yanga, wanachama, mashabiki wa Yanga, sisi nguvu yetu na juhudi zetu za kuisapoti timu yetu ni kujitokeza kwa wingi kwenda uwanjani na kuipa nguvu timu yetu ili tupate ushindi. Kwa hiyo hapa tulipo, kila mwana Yanga, kila mwanachama wa Yanga ananisikia apambane kukata tiketi kwa ajili ya kwenda uwanjani Jumamosi, kwenda kujaza uwanja, kuwapa nguvu wachezaji wetu ili tupate kushinda huu mchezo. Lakini la pili, kama alivyosema msemaji wangu Ally Kamwe, kila mtu aipambanie klabu kupitia njia yake. Mwenye kuweza kuomba Mungu kwa njia yote ile, basi aswali, atawaza, muombe Mungu kwa ajili ya timu yake. Mwenye kuweza kufanya kitu chochote kile anaona nikifanya Yanga yangu inashinda, basi inshallah afanye ili Yanga yetu ishinde. Lakini kwa upande wangu mimi, kama mimi nikizungumzia mechi ya Yanga, kwa upande wangu mimi sisemi mechi rahisi, ila urahisi wangu kwamba Yanga tunapata matokeo na tuna qualify kwenda robo finali, ila sio kirahisi. Tunatakiwa tupambane wana Yanga, tushikamane, tuvutane, kwa sababu hii mechi tunaenda kucheza Yanga na MC Alger, lakini tunao ma MC Alger wa Bongo ambao wao ndio ambao wameishika MC Alger kuliko ni sisi tunavyojua.
Ngulinga, unamaanisha nini? MC Alger wa Bongo unamaanisha kitu gani hapa?
Naimaanisha kwa sababu MC Alger alipoingia, kuna baadhi ya viongozi wa zamani wa Simba au kiongozi wa zamani wa Simba amenaswa kwenye kamera, kwa sababu sisi tuna mitandao mikubwa katika nchi hii. Yanga ni klabu kubwa na ina watu, na taasisi yetu ya habari inaongozwa na Ally Kamwe na vijana wake, inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kuna kiongozi wa zamani wa Simba tumemuona katika uingiaji wa MC Alger na mapokezi ya MC Alger. Kwa hiyo hichi kitu tunachokiongea, ndio maana nasema hii mechi sio mechi ngumu. Wenzetu wana mechi yao na sisi tuna mechi yetu, lakini wenzetu unaona wako kwenye double standard, wanataka wacheze mechi zote mbili kwa wakati mmoja. Ila sisi tunachowaambia, wanachokifanya tunakijua na mawazo yao tunayafahamu, ila naomba niwaambie hii ngoma ni yetu, watuachie sisi wenyewe ngoma yetu tuicheze, wao wacheze ngoma yao, si ndio? Wao kwa upande mwingine, sisi tuko upande mwingine. Sasa hatutaki kuwataja watu kwa majina, lakini mzee wangu aliyokuwepo uwanjani anajitambua, ni kiongozi wa zamani wa Simba na ameonekana, si ndio? Sio la kujificha, ameonekana, si ndio? Na kamera zimemuonyesha japokuwa amezikimbia, lakini tunamwambia asije akaibika. Hii ni nchi ya Watanzania na sisi ni Watanzania. Sasa wale ambao hawana itikadi za Kitanzania ndio wale ambao wanataka kutuharibia mpira wetu, kutuharibia viwanja vyetu na kutuharibia mambo yetu ya ndani ambayo tunataka kuyafanya, kutaka kuyatoa nje. Lakini
Ngulinga, unataka kusema kwamba kuelekea mchezo wenu dhidi ya MC Alger, kuna watu wa Simba ambao wameungana na wageni leo kuhakikisha ya kwamba Yanga anapoteza mchezo na kushindwa kuqualify kwenda hatua ya robo finali kwa bingwa barani Afrika.
ya inawezekana, kwa sababu nikisema hivyo na evidence ya kumuona mtu ambaye ni kiongozi wa zamani wa Simba, ni mtu mkubwa na mheshimu, na mzee wangu na mheshimu sana, ndio mzee wangu na mheshimu sana, si vizuri kumweka hadharani na kumweka kutaja jina lake hadharani, lakini kwa kupitia Battle TV atapoangalia hii taarifa anajua kabisa kwamba mimi ndio nilionekana uwanjani, si ndio, na MC Alger. Sasa kutokana yeye ni kiongozi zamani wa Simba, alionekana uwanjani wakati MC Alger wanawasili, tunapata picha ipi? Kwa hiyo sisi wana Yanga tumeshtuka na hilo, si ndio? Right, kama angekuwa timu ambayo siku Simba inacheza alafu timu wapinzani inawasili, alafu akatokea mtu kama Tarimba Abbas kiongozi wetu akaonekana pale katika kuwasili kwa hiyo timu ambayo inacheza na Simba, tungepata watu wa Simba wangenukuu vipi au wangepata picha ipi? Au wangetuambia vipi? Si ndio? Wangekwambia kwamba sisi tunahusika katika masuala fulani. Kwa hiyo na sisi tunaongea haya mambo, si hayajaanza jana wala leo. Haya mambo yapo, ila tunamwambia kiongozi, Tunamheshimu na tunamwendelea kumheshimu, lakini ajiheshimu. Hii ni Yanga, na Yanga tuna vyanzo vingi vya habari, si ndio?
Kama pressure, hofu inaanza kupata mapema sana wana Yanga. Yaani mko nyumbani lakini mnaanza kupata mashaka mapema kuelekea mchezo wenu.
Sisi hatuna mashaka, mashaka hatuna hata kidogo, na wala mimi sina hofu hata kidogo juu ya uingiaji wake au juu ya mapokezi yake, ila tunachowaambia mimi wana Yanga kwamba hii mechi sio mechi rahisi kama vile tunavyoichukulia, kwa sababu kuna MC Alger wa Bongo, si ndio? Hao wenzetu ndio wameshakuwa na hii kufungiwa kwao kidogo imekuwa kama vile vita. Umeelewa? Hii kufungiwa kwao imekuwa kama vita. Sasa wao wote sasa hivi wamerudi, watakuwa MC Alger waje uwanjani kwa upande wa MC Alger, kwa sababu wao mechi yao hawatoingia. Kwa mechi yao ya kuingia wao ni ya Yanga. Of course.
Kwa hiyo kunaambia uwanja Jumamosi utajaa mashabiki wa Simba sio wa Yanga.
Washabiki wa Yanga watajaa, lakini na mashabiki wa MC Alger wa Bongo watakuwepo wengi. Ni hivyo, kwa sababu hii mechi kama zingekuwa mechi zote mbili zinachezwa, wao wameruhusiwa kuingiza washabiki wao na sisi tumeruhusiwa kuingiza washabiki wetu. Hii mechi ya Jumamosi wasingekuwa wengi, wasingekuja, tungekuwa Yanga wenyewe. Na mechi ya Jumapili wangejaa wakataka kwa ushindani wa kuonyesha nani mwenye mashabiki wengi, si ndio? Lakini sasa hao wenzetu sasa hivi ni wafungwa wa nje, si ndio? Wafungwa ambao wako nje kwa zamana, sawa. Sasa mimi nadhani kutokana wao mechi yao hawatoingia, si ndio? Mechi walioipangia ni ya Jumamosi ya Yanga na MC Alger, na tayari wameshakuwa wameshavaa uhusia wa MC Alger, mpaka viongozi wao wa zamani tumeona uwanjani, uwanja wa ndege kuwapokea MC Alger.
Vita ni kubwa sana kuelekea mchezo huo.
Vita ni kubwa, si ndogo, na sababu kubwa sana wao wanachokiangalia wanasema kwamba sisi tusha qualify, si ndio? Lakini huyu jamaa bado haja qualify, na akiqualify kwenye Champions League, si ndio, atakuwa na sifa kubwa sana kuliko sisi tuko shirikisho.
Na mtawazidi alama kwenye vilabu bora Afrika, mtakuwa mnapanda.
Yani tuki qualify sisi kwenye Champions League tutakuwa tumewazidi kila kitu, licha ya sifa, si ndio? Hata kwenye result sasa za CAF tunaanza kupanda viwango, chati tunakuwa kubwa zaidi.
Chati
Sasa hilo wao tunampita, na sisi lengo letu kwamba tunawaambia kabisa finali yetu ni Jumamosi, na tukishaingia Jumamosi na inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu Jumamosi mechi tunashinda, na tukishaingia kota, si ndio?
Ndio shangaa mnampita pale
Sisi tunavunja rekodi ya kota. Mwaka jana tulitolewa kwa Mizengwe robo finali na Mamelodi Sundowns, ndio?
robo finali. Mamelodi.
Lakini mwaka huu tutaikutana naye, sisi atakuwa halali yetu. Tuanze ugenini, tuanze nyumbani, tuanze kokote tunapokwenda. Sisi tunachohitaji ni matokeo. Hatujui tunaanza wapi. Hatuhitaji sisi tuanze wapi. Sisi kokote tutapoanza, sisi ni halali yetu. Kwa hiyo mwaka huu tunataka tuvunje rekodi yetu ya mwaka jana tuliofikia. Lakini rekodi hii tunaivunjaje? Hatuivunji kwa maneno. Tuivunje kwa ushirikiano. Tuivunje kwa kujitoa, tuivunje kwa kupambana wana Yanga. Kuanzia matawi, mashabiki, wanachama wa Yanga. Tupambane kwa ajili ya timu yetu kuvunja ile rekodi. Lakini tusikae kwenye mitandao ya kusema tunamfunga CMC Alger, tutafika sio robo, tutafika sio nusu, tutafika finali kimaneno. Hiyo ni ngumu. Si ndio? Tujitoe kweli kweli, tujitoe kweli kweli, tuungane na uongozi wa X, tuungane na kina Ali Kamwe, tuungane na wadau wote wa Yanga, tujipambanue, tujitoe kwa jasho na damu kwa ajili ya klabu yetu kuvuka kwenda katika hatua ya robo na kwenda katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo mimi mawazo yangu ni hayo. Kwa hiyo naomba wana Yanga walikuwa hawajakata tiketi wakakate tiketi kwa wakati tiketi kwa ajili ya Jumamosi, na nitafurahi zaidi kama mpaka kesho Ijumaa nikiambiwa kwamba sold out, si ndio? Uwanja umejaa, nitajisikia raha zaidi. Kwa hiyo ni wasi wana Yanga leo Alhamis tarehe 16, leo tarehe 16 Alhamis, basi inshallah namuomba Mwenyezi Mungu mpaka kesho Ijumaa tarehe 17 tuwe tumesha tumaliza tiketi zetu zote.
Wanakuambia wana Yanga mmefurahi baada ya mtani wenu kufungiwa. Mmefurahi mno kuingiza mashabiki kwa Mkapa.
Mimi kwa upande wangu sijafurahi. Mimi ni Mtanzania. Simba ni ya Tanzania. Unajua Simba na Yanga Ni vilabu ambavyo vya historia yake ni vilabu vya shida na raha. Huko nyuma vilikotokea ni vilabu vya kuzikana, kusaidiana, kuombeana, si ndio? Hapa katikati tu ndio imetokea mambo fulani fulani. Unajua zamani mwenzio akifungwa unaenda kumnunulia, wazee wetu walikuwa wanaenda kumnunulia mtu kanga, sijui hii anampelekea kama chakula hivi. Ndio ilikuwa hivyo, si ndio? Ndio utani wa ndio ustani wa jadi, ndio asili yake uko hivyo, si ndio? Lakini sasa hivi imekuwa sio utani wa jadi, umekuwa ni visasi vya jadi. Vita imekuwa vita mpya Yanga na Simba, watu kuongea. Kuna wasemaji wengine tunawasikia kupitia hizi TV zetu, si ndio? Mwingine from nowhere hajui background ya Yanga na Simba ikoje, anazungumzia vita. Lakini Yanga na Simba sio vita. Yanga na Simba zilikuwa kama ni taasisi ambazo zinategemeana na zinasaidiana. Unajua kuna kipindi cha Mheshimiwa Aden Rage, ni kiongozi ambaye mimi namkubali sana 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 sana. Ilifika Yanga tulikuwa tuna mashindano ya kimataifa, tulikuwa na mapungufu ya baadhi ya wachezaji, lakini Rage alimkumbuka, alimtoa Monja Lisek na mchezaji gani mwingine, sijui Shabani Ramadhani, something like that, wachezaji kama wawili. Rage aliwatoa akaweka, akaleta Yanga, wakaenda wakashiriki kwenye mashindano, wakaenda kuchezea upande wetu, si ndio? Sasa uone Yanga na Simba zilivyokuwa au huko nyuma, umeelewa? Rage huyu huyu, nakumbuka kuna kipindi tulicheza na Ireland ya Zimbabwe, tulifungwa goli 2 hapa. Rage huyu aliongoza msafara wa Yanga kwenda Zimbabwe, mpaka off time wa jamaa tushapiga goli 3, wakafanya fujo na mechi ikaisha, si ndio? Sasa Yanga na Simba sio maadui wa hivyo ambavyo sasa hivi inavyochukuliwa. Tunawasikia sio kuna watu kama wakina Kisugu wanavyoongea, sio wanaongea no shit, wanaongea shit, wanaongea yani ni mtu ambaye haijui background ya Yanga na Simba, si ndio? Ndio maana mimi kwa wakati mwingine nafurahia uingiaji wa usemaji wa Ali Kamwe na Ahmed Ally, si ndio? Mimi hawa ni wadogo zangu, lakini nawapenda kiasi fulani kuwasikiliza kutokana na Yanga na Simba wanavyozichukulia na wenyewe wanavyo perform na wanavyotuonyesha jinsi wanavyokutana panavyokuwa. Haukuti wanapigana, wanajenga hoja za maana, si ndio? Utani kidogo, si ndio? Ukweli upo na uhalisia upo, si ndio? Na wanavyozizungumzia timu. Lakini sisi huku mtaani tunachukulia Yanga na Simba ni vita. Ndio maana kuna watu wengine unamkuta anaizungumzia Simba kama vile Yanga. Hata mtoto anapozaliwa anapoanza kukua akimsikiza yule mtu anaona kabisa kwamba mimi kumbe ni Simba, adui yangu Yanga afai, hata nikikaa naye inatakiwa nimuue, si ndio? Sasa hiyo inakuwa ni mbaya.
Yamchukulia adui kweli kweli.
Unamchukulia ni adui, kumbe sio.
Hata kwenye familia kutokea mtoto wa timu pinzani za kwa akamfukuza.
Yes, naona haiko hivyo. Mimi babangu Yanga mzuri akanizaa mimi, lakini katika familia yetu sisi wapo wawili Simba, si ndio? Lakini baba zetu walikuwa Yanga, mama yetu Yanga, lakini wao Simba walitokea wawili. Sasa unawafanyaje? Unawaua au unawazika? Unaungana nao, tunaishi pamoja, tunakula pamoja. Tunapowafunga tunafurahi, wala tupofunga tunafurahia pamoja, wanafurahi, tunachaniana, ndio mambo yanavyoishi, ndio tunavyoenda, si ndio? Lakini sisi Yanga na Simba licha ya klabu tupo kwenye kuelimisha jamii. Tunaelimishaje jamii? Tunapojenga husda na chuki kwa mwenzio, hata jamii yule ambaye ni Simba au Yanga inaonekana kwamba kumbe sisi hawa sisi ni maadui, si ndio? Sasa kama tukio lilo ambalo lilofanyika juzi la watu wa Simba kung'oa viti na kuwapiga wageni, mimi siliungi mkono, si ndio? Siliungi mkono kwa nini? Kuna sehemu moja naweza nikasema kwamba inawezekana hawa watu wa Simba sio wale wenye Simba yao, si ndio? Hawa Simba unga unga ni wale watu ambao wanavuka boda, wameingia, wamejichanganya kwa kupitia kuonekana na wao Simba na ni Watanzania, si ndio? Kwa sababu washakuwa Simba, wanafanya matukio ambayo Watanzania hatupaswi kuyafanya, si ndio? Mimi naangalia sana hizi TV, naangalia wakina Kisugu nani, lakini leo Kisugu yule ambaye mimi namjua background namjua vizuri, hana uwezo wa kwenda uwanjani pale akang'oa kiti na kumrushia mtu. Kwanza ni muoga, hafai kupeleka mtu kuliko mtu mwingine yote, si ndio? Sasa Watanzania asilimia yetu sisi ni waoga, na tunapoona maskari wamekaa pale hatuwezi kufanya jambo lolote. Sasa wale ujasiri wameutoa wapi? Ndio pale ninapozungumza.
Inafikia wakati hawa wanachama au wana mashabiki wetu wa Yanga na Simba tunawaajiri, tunawarejista katika vilabu vyetu, tuangalie na tupate background zao vizuri. Watakuja watatuharibia. Sasa leo mimi ukiniambia Simba kafungiwa, washabiki wasinge uwanjani, mimi kwangu inakuwa ni majonzi. Kwa nini shabiki wa Simba asiende kuangalia timu yake? Kwa nini asisupport timu yake? Si ndio? Shabiki wa Simba sasa hivi alikuwa anatakiwa ajiproud kwenda kuishabikia timu yake ifanye vizuri, ipate nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya shirikisho. Si ndio? Sasa leo akifungiwa kinaambia mimi mtu wa Yanga eti nifurahie Simba kafungiwa, nafuata faida gani? Si ndio? Mimi ndajisikia sio furaha kwangu, ila kilichofanyika, si ndio? Tunatakiwa tujifunze, na kujifunza huku sio kwa Simba tu, hata kwa watu wa Yanga. Tuwaone wenzetu wamepata ban. Hii ban walioipata kutokana na ule ujinga ambao uliofanyika. Lakini na ule ujinga uliofanyika, mimi siwazungumzie kama wenye Simba yao ndio wamefanya ule ujinga. Kuna watu ambao wamekuja kufanya ule ujinga. Ni wale Simba oya oya wa from nowhere walioingia ndio walifanya ule ujinga. Na yale matukio, kuna watu ambao wameshazoea yale matukio, wamekuja, wamevuka boda, wameingia, wamekaa katika nchi, nao ni Simba, wengine ndio Yanga, ndio wanafanya ule ujinga ule. Si ndio? Lakini Mtanzania mwenye asili yake ya Utanzania, si ndio? Na alokulia katika hizi familia hawezi kufanya ujinga ule. Si ndio? Kisugu Mdengereko anatokea kusini, hawezi kwenda kungoa kiti pale na kumpiga mtu kwa sababu anajulikana wapi atapatikana. Si ndio? Lakini wale watu from nowhere wanakuja, ndio hii ndio maana wanapigaga kelele. Tunapoandikisha hao wanachama na mashabiki, tupatie matawi tujue wanatokea wapi. Si ndio? Leo hii mimi nipate tukio linatokea kama lile, namuona ndugu yangu labda Kisugu ndo anafanya jambo lile, sina mjua wapi anapokaa. Najua nitaenda Kongowe, Kongowe na nitaelekea Mwandege. Kama naenda Mwandege naingia kulia kuingia kwake, nitamjua hapa ndo anapokaa Kisugu. Si ndio? Atapatikana na familia yake. Hawezi kufanya ujinga kama ule. Si ndio? Lakini wale watu wanafanya mali ya mambo ya kufanya vile vitu, sawa, wanaweza kawa ni Simba, lakini ni wale ambao waliokuja
Wageni
ni wageni ambao sasa hivi wapo kwenye nchi yetu, na wapo wengi ni Yanga na Simba. Sasa wanajificha kwenye hizo timu, ndio wanasababisha haya yote.
wanajificha kwenye hizo timu ndio wanasababisha yote.
Sasa kama amani walivunja huko kwao, sisi kwetu tusivunjie amani. Ile ni washauri tu viongozi wa Yanga na Simba, tuwe makini sana na watu. Sisi Yanga wa Tanzania hatuna hizo tabia na hatuna hizo hulka. Si kwa Yanga, si kwa Simba. Miaka yote imepita hatujakuwa na hulka hizo. Si ndio? Swala la kungoa viti watu wa Simba ni masuala yetu wenyewe ya ndani kwa ndani. Si ndio? Ni masuala yetu wenyewe ya ndani kwa ndani, lakini sio kwenye mechi za kimataifa.
Vipi kuelekea mechi ya mtani wako siku ya Jumapili, Simba ijapokuwa kashafuzu robo finali dhidi ya Constantine katika uwanja wa Mkapa, tukimalizia kwa mtani wako kidogo.
Mechi ya mtani wangu siku ya Jumapili, mimi naombea ushindi. Naombea ushindi sababu mpira sio adui, mpira sio chuki. Simba atapofanya vizuri kwenye mashindano ya shirikisho na Yanga inapofanya vizuri kwenye klabu bingwa, tunajiongezea point katika nchi yetu na katika ligi yetu, inaonekana ligi yetu ni bora. Then mwaka huu mwezi wa 8 tuna mashindano ya CHAN. Kwa hiyo vilabu vyetu vitapokuwa vimepiga hatua kuingia kwenye semi, quarter final kwenda kwenye semi, si ndio? Hata mashindano ya CHAN yanapokuja, timu yetu ya taifa itaonekana ina wachezaji ambao vilabu vyao vinafanya vizuri, bado wapo kwenye mashindano ya kimataifa, si ndio? Na hii yote uzito vinatokana na Yanga na Simba kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa mshabiki wale mashabiki wa kuongea ujinga ujinga. Mimi sio shabiki wa ujinga ujinga brother. Mimi Yanga ni Yanga mwanachama na ni Yanga kweli kweli mkeleketwa, lakini waga sijawahi kuiombea vibaya Simba kwa sababu Simba the family of Yanga, Yanga the family of the Simba, si ndio? Ndio iko hivyo, kwa sababu ndio kama nilivyokuambia, mimi baba yangu mama yangu ni Yanga, si ndio? Lakini katika familia yetu, katika watoto 8 wapo wawili Simba,
Ndio.
sawa? Si familia moja? Sasa tutasema sio familia moja. Sasa lazima ifike mahali tujichanganye, tujichunguze, tujiangalie. Mimi mwenyewe, si ndio? Mimi mwenyewe na watoto wangu, sawa? Lakini yupo mmoja Simba, wako sijui mmoja sijui wawili nao Simba, ni damu yangu, lakini wapo Simba.
Kwa hiyo umezaa watoto ambao wao ni mashabiki wa Simba.
Of course haistajabishi na sio dhambi. Kwani si timu? Ni timu.
Si binadamu? Wangekuwa wale wanyama ndipo ningesema nitaandamana, kwa nini mmeingia Simba kwenye wanyama, mmekuwa wanyama, si ndio? Lakini ni timu na binadamu kama mimi, ni timu ambayo inajiendesha kwenye taasisi kama inavyojiendesha Yanga, ila upande mwingine lazima tuwe na sehemu mbili tofauti. Hatuwezi kukaa kwenye nyumba tukifiwa wote tunafiwa tu, nyumba inakuwa ina furaha, si ndio? Kwa basi kuna sehemu hao wakifiwa wanalia, wengine wanakuwa wana furaha. Kidogo inachangamka nyumba, kidogo inakuwa inaleta changamoto.
Bwana Mzee Ngulinga anamaliza kusema hivyo, hawezi kuwa kwenye nyumba ambayo mkifiwa, yani mmefungwa alafu wote mnalia. Lazima mmoja apate mmoja kumcheka mwenzake.